Mwana wa Mungu, na kwa sababu ni mwana wa Mungu, kuna matarajio Mungu anataka kutoka kwako, si kutoka kwa mchungaji, si kutoka kwa Yesu, si kutoka kwa, kuna matarajio kutoka kwako. Mungu anatarajia mambo kutoka kwa mtoto. Wewe ni mwana wa Mungu, na kwa sababu ni mwana wa Mungu, jana nilikufundisha kwamba mwana wa Mungu ana several rights za mwana wa Mungu tu ambazo nilishare na wewe tangu jana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi umeenda kabisa, umejua maana ya kuwa mwana wa Mungu, kwamba wewe si mtu wa Mungu ila ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walihama jana kutoka mtu wa Mungu hadi mwana? Mtu wa Mungu anaagiza moto uchome na mwana anapewa. Mtu wa Mungu aliambiwa atakula jasho mpaka atakaporudia mavumbi. Lakini wana wa Mungu wamehesabiwa, wamehesabiwa hata haki wamehesabiwa bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisha wakabarikiwa, utajiri wao ukabarikiwa katika kiroho. Kwa hivyo yeyote ambaye amezaliwa kiroho tayari ashapewa right ya kurithi zile baraka ambazo zimewekwa kwa generation. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona huyu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo na ikashuka. Lakini kutoka Yakobo, firstborn wa Yakobo alikuwa anaitwa nani? Ruben. Kwa sababu aliasi ikaruka. Kwa sababu aliasi ikaruka. Kuna matarajio baba anatarajia kutoka kwa mwana. Wazazi wenzangu, ndivyo? Ndivyo. Una matarajio kutoka kwa yule mtoto. Unamfundisha mpaka university kwa sababu na matarajio. Ni kweli ama sio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya matarajio yanaambatana na yale baba anataka. Yesu anasema kile mwana anajua ndicho baba anajua, na kile baba anajua ndio mwana anajua, na baba hajamficha chochote mwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo matarajio ambayo Mungu ametarajia kutoka kwetu, number one ni kufanya. Before you preach, do. Nasikia? Matarajio ya kwanza ni kufanya. Matarajio ya kwanza ni kufanya. Mungu akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Halafu pili wakaumba. Kabla umbe alifanya. Kabla umbe alifanya. Na nikasema kwamba kufanya ni ile picha wewe unataka ndio inaitengeneza mpaka maliza. Hivi tukiona ghorofa hizi, nyumba nyingi ambazo tunaziona magorofa, ni mtu aliona kwa akili, na alipoona kwa akili sisi tukawa tuko pamoja na hivi, tuko naye hivi, tumekaa naye, lakini hatuoni kila anaona. Sasa akaifanya kwa akili akamaliza, akaiweka kwa karatasi. Ndio sasa tunatafuta barua, wanabeba kutoka asubuhi mawe mpaka jioni. Sasa hawa wanajenga, lakini kuna mtu aliyefanya kwa akili. So yule aliyefanya kwa akili ni Mungu. Ndio maana ni baba wa watu wa roho, si wa mwili. Wa mwili watakuja kesho wabebe mawe na kubeba kifusi na kujaza mpaka ghorofa ya 5. Hao sasa ni mwili. Hao ni mwili baada ya kupelekwa kwa karatasi. Lakini maisha halisi yanaanza kiroho. Maisha halisi ni ile mnakaa pamoja na mtu na hajui unawaza nini, lakini unaanza kutengeneza, unaanza kufanya kitu fulani mpaka unasema kwamba hapo mpaka hapa hapo watu una mashairi na, yani roho inaongea kule ndani ya roho inaongea, ikipitisha hiyo basi kila kitu kimemalizika. Bwana Yesu asifiwe. Hata afanyaye dhambi Especially dhambi ya kuzini, anaanza kuifanya huko ndani, halafu nje inakuja tu kumalizia, lakini alimalizia huko ndani. Hata uchawi hauanzi tu kwamba isifike hapo utakuwa umekufa, haianzi hapo, inaanza na fitina na wivu, na kama ni wivu hauonekani kwa macho, ni ndani. Ukisikia Pastor Alfred hapa amebarikiwa na tukutuku, ule muujiza wako wa kwanza kusikia kwa roho ndio inamaanisha ni uchawi ama ni mbingu. Vile unasikia kule ndani, ukisikia kwa nini kila wakati ni yeye? Sasa hiyo ndio inaitwa uchawi. Lakini ile ya kuiweka kwa barabara ni baadaye. Hiyo ni baadaye hiyo. Na hata ikichelewa hiyo ya kuweka barabarani ya mtu akanyaga akakufe, ikichelewa already wewe ni mchawi lakini wa kiroho. Kwa pamoja? That's why kuna wakati mwingine unaweza ukaenda ukaona mchawi ukataka kumkemea, Mungu akasema nitaanza kukua wewe mwanzo ndio niwe yeye. Kwa sababu yeye yuko physically, uko spiritual. Hatari ni yupi? Ha? Imagine hata watu wanashikana mikono. Wanaomba, wanaomba, kisha na maangalia anasema utapona. Na wanaomba. Yaani wameshikana mikono wanaomba. Jamaa 3 days amefunga. Lakini ndani ya moyo wake anasema kwamba kwanza lini ukimwi kuisha? Huu kisha stage hii. Tuombe. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Ako kwa 3 days na anaomba, anasema kwamba Bwana mpatie mtoto, Bwana mpatie mtoto, lakini kule ndani ndio kunafanya, kule ndani ndio kunafanya. Nasema kwamba huwezi ukapata mtoto, huwezi kupata mtoto. Lakini kwa sababu ilitangazwa 3 days, bado siku ngapi? Bado kesho mbafu tutamaliza. Twende nalo. Twende nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hali halisi ya watu ni ile ilianza ndani, halafu kuongea baadaye. Kuongea baadaye. Nitatamka baadaye kupenda kwangu, lakini kile kiko ndani ndicho Mungu anakijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wenye mili mizuri ndio watamwona Mungu. Si watu wenye kucheka vizuri ndio watamwona Bwana. Nini? Ha? Moyo safi. Na kama kuna ugonjwa mbaya ambao hata Mungu anaogopa ni moyo. Si yale magonjwa ambayo mnaona kwa madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii imetatiza kanisa na wana wa Mungu, tumekosa kwa sababu yule role model wetu Kristo aliyekuja alitupatia kwamba nyinyi sasa ni ndugu zangu. Paulo akasema pia sisi ni ndugu pamoja na Kristo. Si Kristo tena vile tulikuwa tunasema, lakini huyo ni ndugu yetu na baba yetu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii kuna mtoto ambaye kazi yake alikuwa anachunguza Yesu vile anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Most of us tunaamka asubuhi na tunataka kupreach. Before you preach, do something. Matendo. Kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo 1. Mstari ule wa kwanza. Kama umekuja na jana ulisema unakuja na unataka unakuja na moja ili naye awe tajiri. Kama umekuja naye mmoja, yani kama kuna mtu amekuja kwa sababu yako. Yani kama umefanya. Kama umefanya. Jana niliongea ili mmoja afanye, alafu baada ya kufanya una preach. Si ndio? Nyosha mkono kama Mungu akubariki. Simama. Hata Yesu pia aligawanya talanta 5, 3 na 1. Hakuzigawanya zote sare. Kwa sababu alikuwa anajua kuna wengine ni wavivu. Mungu akubariki. Tupige makofi.
Asante. So.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza ni kifungu cha kwanza. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Huyu ni mwanafunzi yupi huyu? Huyu mwenye aliandika hii Matendo anazungumza. Ni mwanafunzi yupi? Luka. Nani tunakubaliana kwamba ni Luka? Pale ulipo kama unakubaliana ni Luka. Usiseme ni Danieli. Usiseme ni Ayubu. Nani anakubaliana kwamba ni Luka? Luka mwanafunzi. Luka mwanafunzi. Luka mwanafunzi. Aliandika akiwa kama vile Tononoka. Aliandika akiwa kama vile Mombasa. Aliandika kama vile alikuwa Kenya. Aliandika. Rudia tena sasa.
Kitabu kile cha kwanza,
Ili usiseme ni Paulo, usiseme kwamba ni Paulo.
kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Rudia tena.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kile kitabu cha kwanza alichokiandika, alikiandika kwa makini kwa sababu aliona yale Yesu yote Yesu aliyoyafanya na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hii sisi wana ambao tumekuwa kanisani, miujiza imekosekana kuonekana kanisani, miujiza imekosekana kuonekana kwa mataifa, kwa sababu kila atakayeinuka anataka kufundisha wala si kufanya. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano hapo kanisani ikawa wenye wanaosha kanisa ni wawili na kanisa lote ni watu 500. Ni kweli? Msikubaliane na mimi, kesho tutakubaliana. Sikubaliana na mimi leo. Inawezekana ikawa wenye kupanga hivi viti vyote hivi ni wawili au watatu, na tunataka watu wote 600 wabarikiwe. Kwa hivyo kuna watu ambao kazi yao ni kufanya, na kuna watu wengine wanasikia, yani wakiona mchungaji amekuja hapa. Kwa mfano sasa hivi naweza kuna mtu anasema kwamba hii revival usingenipanga mimi mchungaji, hii revival usingenipanga mimi mzee, nikahubiri, unatoa mtu kutoka Junda huko acha afundishe hapa, na kuna watu hapa. Kanisa ina ubaguzi? Haina ubaguzi. Anza kufanya mpendwa, anza kufanya kwanza. Mwambie mwenzako fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kuangalia kanisani. Ukiona mtu hana tabia ya kufanya, muondokee. Kwa sababu kama mtu hana tabia ya kufanya, ataanza kuwa na umbea. Kama mtu hawezi kufanya, atakuwa mzushi. Kama mtu hawezi kufanya, atakuwa akigonganisha kanisa. Kama mtu hawezi kufanya, atakuwa hawezi kupeana ushauri. Lakini hapa anasema kwamba kile kitabu cha kwanza nilichokiandika, nilikiandika kwa makini na niliangalia mambo yote Yesu aliyoanza kuyafanya na kufundisha. Nasikia? Yesu hakuamka asubuhi akaanza kukemea mapepo na kufundisha na kuponya wagonjwa. Alianza kufanya. Mwambie mwenzako fanya. Yesu hakuamka asubuhi akachukua microphone akaanza kuhubiri. Alianza kufanya. Alianza kufanya. Watu wengi kanisani ni viraka kwa sababu waliamkia kuhubiri na hawajafanya. Ukifanya unapata experience. Kama hujafanya, ukipatia microphone hii utakuwa msinifu na microphone. Kwa sababu ile anointing ambayo umepata na hauna experience, hautaitunza. Hautaitunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anaweza akatunza kitu ambacho ana gharama nacho. Na kama una gharama ni wewe Mshirika wa asubuhi anakuja hapa ni pachafu. Anasafisha mpaka amalize. Halafu baada ya ibada ikiendelea, anakaa kule nyuma. Na kuna mzee hapa anataka tu kufundisha na aweze hata akashika mop pale akagusa, na anataka kiti cha mbele. Na yule ambaye ameroka asubuhi hata halipi, lakini anataka kukaa kule nyuma. Malipo tofauti bwana. Malipo tofauti. Unaweza kukaa hapa nyuma, hapa mbele, na una kisichana kule nyuma cha kupiga usharati. Kwa sababu mafuta huwezi kuyatunza. Maana hukufanya. Ha? Mguse mwenzako, mwambie fanya. Fanya. Wewe hebu angalia. Muulize mwenzako, hebu geukia mwenzako muulize pole pole. Mwambie Yesu alitoka mbinguni. Alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa Mungu. Lakini kabla ya kufundisha akaanza kufanya. Mbona wewe unataka kufundisha? Ha? Utafundisha vipi? Unaona hata kijana hajaoa na anataka kufundisha ndoa. Anang'ang'ana na wakasa watu. Wakasa watu bwana. Wewe kabla gani? Ah, utaondoka hapa. Unaona unaniambukiza. Unaona? Nakuondoa hapa. Ukae kule maana network yako inani confuse. Yaani akisikia watu wameoana, anaanza kukwambia ndoa ina changamoto mpendwa, nataka upange time nikushauri. Utanishaurije wewe huna hata mchumba? Nasikia? Hamjawahi kusikia? Mombasa hii. Nasikia? Ningekuwa kule juu ningesema Mombasa iko mbali. Lakini hapa ni Mombasa mjini. Hapa ni senda nakwambia. Senda hapa. Yaani ana huduma. Ana huduma. Lakini kwa nini unafundisha na haujaanza kufanya? Fanya kwanza, halafu utafundisha. Nasikia? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ambaye alitaka sana kushikilia mkoba wa bwana wake, anaitwa Elisha. Na huyu alitaka kushika mkoba wake na akaendelea, na kabla ashike mkoba alipeana ng'ombe zake zote, akapeana utajiri wake wote, akasema teketeza kila kitu ili nikienda niwe sina lawama. Na akashikana naye, akashikana naye mpaka Elisha akaambiwa ya kwamba nisubiri, Bwana anasema naenda tu pale alafu narudia. Akasema kama Bwana aishivyo sitakuacha. Na akaenda naye, na akaenda naye mpaka ikafika mahali Elia akamuuliza, akamwambia unataka nini kutoka kwangu? Nasikia, omba chochote kutoka kwangu, maana amefanya, amequalify, taka kile unataka. Akasema kwa sababu nimeona roho yako. Hakuona magari. Unasikia? Kama uko hapa wewe unaangalia magari, shauri yako. Watu wanaangalia roho bwana. Unasikia? Hata ibada inaendelea unaangalia pa iliko chini chini. Wewe angalia mpaka jioni. Watu ibada inaendelea, wewe unaangalia alisoma na nani huyu? Achana mashaluni bwana. Hata kama ni profession yako. Profession yako ni kinyozi, subiri mpaka ibada ishe. Ndio ujue utanyoa nani hapa. Mbona mko hapa lakini mawazo yanaanza.